Wachezaji wamejituma kutokana na situation jinsi ya game ilivyokuwepo, kwa maana tumeweza kutoka draw, kwa maana tunakihitaji ni pointi 3 au kutokufunga ili tuendelee katika mwendelezo wetu kama tunakihitaji. Yaani kikubwa tunasema kwamba marefa wanashindwa ku maintain mchezo. Yaani bigi kama bigi aandae timu yake uwanjani wacheze dakika 90, lakini uwezo dakika 90 timu ya Ruvuma haina, inategemea marefa. Sasa sio jambo zuri, tunapambana ili mpira wa kike upande. Tuachane masuala mengine ya ajabu ajabu, yani tuandae timu zetu zikashindanie dakika 90. Timu yangu imefanya faulu ya penalti 10, toa penalti 10. Timu ya Ruvuma imepata penalti 10, tupe penalti 10. Kadi nyekundu kwa Simba toa, kadi nyekundu kwa Ruvuma toa. Lakini faulu zote zimekuwa upande wa Simba tu. Ni kwa sababu gani? Kwa hatuwezi kuendelea. Tunashukuru mpira umeisha dakika 90, tupata draw, tutajipanga na mechi ijayo. Ila wakaribia Dar es Salaam.
Umedominate mchezo karibu dakika zote 90, lakini matokeo hayakuwa hivyo. Kitu gani hakikuwa sawa?
Kwa sasa wachezaji wangu wote wamefanya vizuri, hatujafungwa, tumepata pointi 1. Katika mwendelezo sisi tuna pointi 6 na pointi 5 sasa hivi. Kwa maana ugenini bila kufungwa pata draw, jambo la kushukuru. Lakini draw hii kwa maana imefosiwa ile draw au kufunga. Kwa hiyo nawapongeza wachezaji wangu, wamepigana mpaka mwisho, tumeweza kupata pointi 1. Tunajipanga na mechi inayofuata.
Vipi una utazamaji msimu wa ligi msimu huu ukilinganisha na msimu uliopita?
Kila msimu ubadilika unakuwa kuna ushindani, kwa maana wachezaji wazidi kujitambua, lakini vile vile mpira wa wanawake unazidi kusonga mbele. Lakini kikubwa nasema kwamba sisi tunajitahidi kuandaa timu ili soka la wanawake lipande. Kuna viongozi wengine wanatumia mbinu nyingine za kuweza kuboresha nini mpira. Yaani Simba kama Simba inaweza kufungwa 10, ifungwe 10 bila referee. Umeelewa? Na kwa upande wa pili pia timu ambayo inacheza na Simba kama inaweza kufungwa 10, ifungwe 10, yani marefa pale katika strategy zile zile za sheria za mpira. Sasa ukiwa wanabuni buni kwa vizuri. Mwanamisa alikuwa ni mchezaji wa Ruvuma leo. Penalti kama 8 zingekuwepo. Lakini kwa sababu ni wa Simba na kuna mipango inaendelea, ndio vitu kama ambavyo tunashindwa kuendeleza mpira. Lakini sasa ya bigi ya mabigi aendeleze mpira. Aandae timu yake, afanye usajili, wafanye mazoezi vizuri, wacheze mpira dakika 90 kupata ushindi. Hivi vitu vingine anakuwa azidi, ataumia zaidi, atatoa hela nyingi, mwisho wa siku timu haifanyi kitu chochote wala haipati kitu chochote. Mwisho wa siku atakuwa analalamikia tu wachezaji.
Mpira una matokeo matatu, kuna kufungwa, sare, lakini na kushinda. Tunashukuru Mungu kwa hii pointi moja aliyotupa, si haba, kwa sababu Simba ni timu nzuri, wako kwenye ligi muda mrefu kuliko sie, lakini pia timu zote zimekuwa bora na zimeonyesha mchezo mzuri, na Ruvuma Queens naye ni timu nzuri. Kwa hiyo tumepata burudani. Kwa hiyo zinapokutana timu zote nzuri, matokeo kama haya ni sehemu sahihi. Kweli nimepata sare mbili, nimepata sare na Mlandizi, sio timu ndogo, timu kubwa, washawahi kuwa mabingwa, Simba nao ni mabingwa. Kwa hiyo nafikiri ni michezo mikubwa ambayo nimekutana nayo na nimekutana na timu nzuri, ndio maana nimeweza kutoa sare. Lakini najipanga kwa mechi zijazo kwa sababu tumesaisha makosa, tulifungwa kipindi sare tuliyotoka tulikuwa tumefungwa, lakini leo tumeweza kutoka bila kufungwa. Kwa hiyo naamini kwamba mchezo ujao tunaenda away, tunaweza tukapata matokeo.
Kwa namna timu yako ilivyocheza, unaweza kuipa asilimia ngapi ukilinganisha na mipango yako kabla ya mchezo?
Tactical discipline wameonyesha, kwa sababu tuliwaambia kwamba tunaenda kukutana na timu nzuri. Kwa hiyo lazima kwanza tactical discipline kila mchezaji awe naye, yani kufuata zile principles za mpira kwamba kama ni defender unajua principles zako ziko 6, kwa hiyo zitimize, na kama strikers basi una principles zaidi ya 12, kwa hiyo na wenyewe lazima zitimize. Lakini kwa upande wa department ya midfield pia wana majukumu zaidi ya 23, kwa hiyo nao kila kitu walikuwa wamekifanya katika uwanja. Lakini sema hivyo kwa sababu Mungu naye anaamua matokeo yakuwa upande wetu. Tumepata nafasi nyingi lakini tumeshindwa kuscore, na naamini kwamba wana Ruvuma waendelee kusubiri, ubingwa bado upo, yani ubingwa bado upo sana.
Mchezo mwingine hatujamuona Diana, hatujamuona Fumkazi, bado wako majeruhi.
Ya, ni kweli timu ina wachezaji wanne ambao ni majeruhi, Diana, Fumkazi, Mabanza, lakini pia na Mele Masatu ambaye alikuwa anacheza fullback ya kushoto. Kwa hiyo tuna wachezaji wanne toka watoke national team bado ni majeruhi, wanaendelea kupata matibabu, lakini tayari wamerecover, tunashukuru. Hivi tunavyoongea sasa hivi wako njiani kuja. Kwa hiyo naamini safari ya Mwanza tutajoin nao, tutaenda nao, na naamini kwamba kwa muda mfupi tutakaopata kwa ajili ya training wanaweza wakaja kujumuika na wenzao, hatimaye chemistry ya timu ikawa imekamilika.
Msimu uliopita ni kama mlikaa muda mrefu sana pamoja kabla ya kuanza mchezo. Hiko ndo ambacho kilisaidia kabla ya kuanza ligi, ndicho ambacho kilisaidia Ruvuma Queens kufanya vizuri ukilinganisha na msimu huu.
Ni kweli, hilo lazima nikiri kwamba timu imechelewa kuingia kambini, na tofauti na philosophy yetu kwamba unajua hawa ni watoto wa kike, mtoto wa kike lazima ukae naye kwa muda mrefu, ana vitu vingi vya kukufanyia. Kwa hiyo ukipata muda mchache, hawa ni tofauti na wanaume. Wanaume hata ukipata wiki mbili, wiki tatu inatosha kwake, lakini kwa hawa sio siri, inahitaji kuanzia wiki Tatu uwe nao, yani zisipungue chini ya wiki 3, hatimaye unaweza ukapata kitu. Lakini wachezaji wameunganika wiki moja kabla, tumechukua na walimu tukapata mzigo, kwa hiyo tukafanya double training, yani wakati unatengeneza fitness, wakati huo huo ufanye tactical, lakini wakati huo utengeneze techniques, lakini wakati huo utengeneze system of play. Kwa hiyo unajikuta kwamba unachanganya vitu vingi sana. Kwa hiyo mpaka kuja kupata chemistry ya timu muda unakuwa umepita. Lakini naamini sasa hivi timu imeanza kuwa na muunganiko na wachezaji wameanza kuelewana mmoja kati ya mwingine na kurudi kwenye ubora wao kama waliokuwepo.
Neno lako kwa mashabiki.
Na wana Ruvuma wasichoke, wasituchoke. Si ni timu yao, ni timu ya mkoa mzima wa Ruvuma na ni timu ya kila mtu. Kwa hiyo mimi naomba waendelee kutupa support kama waliotupa. Tunashukuru Mungu hii point moja, lakini niwaahidi kwamba timu itafanya vizuri na timu mwaka huu ubingwa unakuja Ruvuma.